إن الحمد لله، الحمد لله رب العالمين يا رب، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار العزيز الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله عز وجل بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أنه قد بلغ الرسالة وآدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته الطيبين والطاهرين ينابيع العلوم والحكم. أيها السادة الكرام، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله جل جلاله، ففي تقواه صلاح الدنيا والآخرة، وفي تقواه فقد فاز المتقون، كما قال جل جلاله في شأن التقوى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال جل جلاله في ثمرة التقوى: واتقوا الله ويعلمكم الله، أو كما قال: إن للمتقين مفازا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba rehema na amani zimwendee sayyidi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maswahaba zake ambao walikuwa tayari kuitangaza dini hii ya Uislamu, wakatoa mali zao na nafsi zao, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziwafikie, na kisha rehema na amani za Allah ziwaendee ulama umma na Waislamu wote kiujumla. Ndugu zangu Waislamu, maudhu ya hutuba yetu ya leo itakuwa ni mwendelezo wa hutuba ambayo ilipita, ikiwa tahaddathna an birri alwalidaini, tulizungumzia kuhusiana na kuwafanya wema wazazi wawili ambao ni a'dhamul ibada, ndio ibada kubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia tuwafanyie wazazi wetu. Ndio maana katika ayati ambazo zinaelezea kuhusiana na swala la birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitumia wasia, wa wasaina al-insana biwalidaini ihsana au waqada rabbuka, alitumia kwa namna hiyo kuonyesha kwamba usia ni mzito sana kuliko amri. Ndugu zangu Waislamu, hebu angalia uzito wa birrul walidaini, kuwafanya wema wazazi wawili.
Anasema sahabiyul jalil Ibn Abbas rahimahullahu ta'ala radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kwamba thalathu ayat, aya tatu zimefungamanishwa na aya tatu, la tuqbal ahaduhuma biduni akhar, aya hizo hazikubaliwi kuzifanyia kazi isipokuwa pamoja na zile aya ambazo zimefanywa kuwa ni makuruna, zimekutanishwa. Aya kwanza anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba wa ati'u Allah wa ati'u rasula, mtiini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya yale yote ambayo Allah ameamrisha na kuyaacha yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Mina shirki wal kabair, katika shirki, kuacha shirki na madhambi yote makubwa, lakini na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu anaeleza akisema kwamba faman ataa Allah, mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, walam yuti'i rasula, na akawa hajamtii mtume wake sallallahu alayhi wasallam, lam tuqbal, haitokubaliwa toa yake ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio aya ya kwanza ambayo ta'atu rasul maqrunatun bi ta'ati Allah azza wa jalla. Lakini aya nyingine ambayo Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu anaelezea akisema kwamba ni mambo ambayo yamefungamanishwa. Qala ta'ala wa aqimu salata wa atu zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba simamisheni swala, dumuni na swala, lakini wa atu zaka, na toeni zaka. Ibn Abbas anasema kwamba faman salla wa lam yuzakki la tuqbal, mwenye kuswali akawa hajatoa zaka na uwezo, basi hii ibada yake ya kuswali, hatoi zaka, hatoi sadaka, haitomnufaisha na chochote. Ni aya ambazo ni mambo ambayo yamefungamanishwa, ni makurunatun, yamefungamanishwa. La tuqbal ahaduhuma bidun akhar, halikubaliwi jambo hilo la kuswali bila kutoa sadaka au zaka kama mtu ana uwezo. Lakini jambo lingine Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu anaelezea akisema ya kwamba kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa anishkuru li wal walidayka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba unishukuru mimi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile na wazazi wako. Ibn Abbas anasema kwamba mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala akawa hajawashukuru wazazi wake, hii shukurani ya kumshukuru Allah haitokubaliwa. Angalia ukubwa wa kuwafanya wema wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutanisha shukurani yake akiunganisha na kuwashukuru wazazi wawili. Hii inaonyesha ukubwa wa kuwafanya wema wazazi wawili, ibada ambayo ni ibada bora sana min jihadi fi sabilillah, kuliko kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasulullah, akamwambia Mtume wa Allah, ubayi'uka, na kuahidi na kupa bai'a, ubayi'uka ala aljihadi walhijra, nakupa bishara, nakupa bai'a, nakupa mkataba, ahadi ya kwamba nitahama pamoja na wewe, lakini vile vile nitapigana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia maneno aliyomwambia, akamwambia kwamba hal min walidayka hayyun, je, katika wazazi wako yuko mzazi ambaye yuko hai? Yule sahaba akasema naam ya Rasulullah, akasema ndiye we Mtume wa Allah.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba farji'i wa ahsin suhbatahuma, rejea kwa wazazi wako, nenda kwa wazazi wako ukawafanyie wema. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kijana huyu alikuja ilhali ni raghiban, anatamani ahame pamoja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tunajua ukubwa wa ibada ya hijra kipindi kile cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka Mtume akasema kwamba faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, kuonyesha kwamba fadhila na ukubwa wa ibada ya hijra maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lakini na ukubwa wa ibada ya jihadi fi sabilillah, kupigania litakuna kalmatullahi hiya al-ulya, ni katika a'dhamu al-ibadat, ni katika ibada kubwa sana hizi. Lakini pamoja na hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule kijana farji'i ila walidayka wa ahsin suhbatahuma, pamoja na ukubwa wa jihad, pamoja na ukubwa wa hijra, nenda kwa wazazi wako kuwafanyie wema. Lakini vile vile katika hadith ambayo ameelezea Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu, anasema kwamba jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yasta'dhinhu fil jihad, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia ya Rasulullah, izni li fil jihad, nipe idhini nikapiganie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, litakuna kalmatullahi hiya al-ulya, neno la Allah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kalmati tauhid. Sahaba huyu anamwambia Rasulullah, nipe idhini nikapigane katika dini ya Allah. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia maneno ambayo alimwambia, famadha ajabahu Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu nini ayuha alahbab? Faqala lahu ahayyun walidak. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule kijana, ahayyun walidak, je, wazazi wako wako hai? Yule kijana akasema naam ya Rasulullah, ndiyo ewe Mtume wa Allah, wazazi wangu wako hai. Na wewe ndugu yangu Muislamu, swali linaturejea sisi, ahayyun walidak, je, wazazi wako wako hai? Hii ndio rasilimali yako na ndio mtaji wako, ndio amali yako itakayokuingiza peponi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ya kwamba raghma anfun thumma raghma anfun thumma raghma anfun man adraka abiwaihi fi kibar ahadihima au kilahuma falam yadkhul aljanna, amepata khasara, amehasarika. Raghma anfun kinayatun anil khasarati wan nadama, amepata khasara kubwa sana. Mtu ambaye adraka abiwaihi, atakayewakuta wazazi wake wako hai katika ukubwa wao, wazee vikongwe, mmoja wote, falam yadkhulul janna, na kisha siingie peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule kijana, ahayyun walidak, je, wazazi wako wako hai? Kijana yule anasema naam ya Rasulullah, ndiye we Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia kwamba fafihima fajahid, wazazi hao we jihadi yako ambayo unayo kapiganie katika jihadi ya kuwafanyia jitihada kuwahudumia wazazi wako, uwalee, ukae nao. Ndio yule kijana alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, man ahaqu nnas bihusni sahabati, ya Rasulullah, ni nani na haki zaidi mimi nikae naye nimfanyie wema? Mwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, majibu aliyomjibu yule kijana, hakumwambia fulani wala fulani.
Hakumwambia taqiyun wala mu'min wala mtu wa aina yote, isipokuwa alimwambia kwamba ummuk, mama yako ndio ambaye una haki zaidi ya kumsaidia, ya kukaa naye. Ndio maana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam waliwaacha wake zao kwa sababu ya kutafuta radhi ya birrul walidaini. Mwangalie huyu sahaba mwenyewe Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu, anasema kwamba alikuwa na mke wake mzuri sana, anampenda sana Ibn Umar. Lakini pamoja na haya Umar ibn al-Khattabi alikuwa hampendi huyu mke wa mtoto wake Ibn Umar. Faamarahu bitalaqiha, akamwamrisha Ibn Umar ibn al-Khattabi mwanaye amwache mke wake. Lakini Ibn Umar naeleza akisema kwamba nikawa sijamwacha mke wangu. Umar ibn al-Khattab anamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, nimemwamrisha mwanangu amwache mke wake, lakini amekataa. Mtume sallallahu alayhi wasallam faamarahu bitalaqiha, akamwamrisha Ibn Umar amwache yule mwanamke. Ibn Umar akawa amemwacha. Na hichi kisa kimenukuliwa katika vitabu mbalimbali vya ulama ambao wanaelezea kuhusiana na ibada ya birrul walidaini. Lakini vile vile Ibn Umar kama amemwacha yule mke, ikiwa ni kuonyesha umuhimu wa birrul walidaini. Lakini katika zile nyakati ngumu sana ambazo Umar ibn Umar alimwacha mke wake, kama alivyoelezea muallif wa Usdul Ghaba fi ma'rifati sahaba, anaelezea Ibn Umar alikuwa anaumia sana, anawaza sana tena, na kisha akawa anaimba mashairi mbalimbali ya ghazal akimkumbuka mke wake. Lakini baba yake Umar ibn Khattab akawa amemwonea huruma, akamwambia mrejee. Udu Allah yarhamni wa yarhamkumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin wa tahirin. Ibadallah, usi nafsi wa usikum bitaqwa Allah jalla jalaluhu, fa inna fi taqwahu faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, kuwafanyia wema wazazi wawili ni ibada kubwa sana na ibada adhimu. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, ambaye ni mufassiru alqur'ani fi ahadi sahaba, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala mbarik, Allahumma faqihuhu fi din wa'allimhu ta'wil. Ibn Abbas aliulizwa kuhusiana na ashab al-a'raf, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba siku ya Kiyama, baada ya qada'u, baada ya hukumu ya watu wengine kuingia motoni, wengine peponi, watakuwepo watu ambao wanaitwa ni ashabil a'raf, ambao Allah anaelezea wanada ashabul a'raf rijalan ya'rifunahum bisimahum. Suila Ibn Abbas man hum ashabul a'raf wama hum bi'araf. Ibn Abbas aliulizwa kuhusiana na ashabul a'raf, ni wakina nani hawa na kwa nini wako eneo hili? Ibn Abbas akasema kwamba al-a'raf huwa jabal baina al-jannati wan-nar. Al-a'raf ni mlima ambao uko baina al-jannati wan-nar, uko katikati ya pepo na moto, uko baina ya pepo na moto. Alaiha ashjarun wa anharun wa thimarun wa uyun, lakini katika mlima huo kuna maji, kuna chemchemu, kuna mito, kuna matunda. Lakini pamoja na hivi, Laysa fil jannati wala fin nar, sio peponi wala sio motoni. Hii sehemu inaitwa Al-A'raf. Wa amma ashabu al-A'raf, Ibn Abbas akaelezea akisema kwamba hilo eneo limeitwa kwamba ni A'raf li'annahu mashrafu baina aljannati wan nar, ni sehemu ambayo ipo karibu na pepo na moto. Wa amma ashabu al-A'raf, wale watu wa A'raf ni watu ambao hum rijalun, ni watu ambao dhahabu fi sabilillah fi jihad bighairi ridha walidihim bighairi ridha abaihim, ni wale watu ambao walienda kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jihadi fi sabilillah. Kila mtu anajua uzito wa ibada ya jihad. Fi ahdi rasulillah, kipindi cha mtume wa Allah, ma taraku jihada illa almunafiqun, hawakuacha jihad isipokuwa yule mtu ambaye ni munafiqun ndio ambao hakupigania jihad. Hii inaonyesha ukubwa wa ibada ya jihad. Angalia Ka'b bin Malik walivyoacha kupigania jihad katika ile ghazwati Tabuk, ambapo adhabu waliopewa wakatengwa baada ya kuwa yamekiri sababu yake ya kuacha kupigania jihad katika dini ya Allah, ya kwamba alikuwa hana udhuru wa aina yoyote. Ni hadithi ndefu sana ambayo ameelezea al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Riyadhus Salihin. Hii inaonyesha uzito wa jihadu fi sabilillah. Lakini angalia hawa watu walitoka nyumbani kwao wakaenda kwenye jihadi fi sabilillah, lakini bighairi madha, bighairi ridha walidihim, bighairi ridha abaihim, bighairi ridha ummahatihim, walienda kupigania jihadi bila kuridhiwa na wazazi wao. Anasema Ibn Abbas, aljihadu fi sabilillah, kupigania jihadi katika dini ya Allah na kufa katika ile jihad kutawazuia wasiingie motoni. Lakini ile uququl walidain, kuasi wazazi wawili, kwenda jihad pasina radhi za wazazi wao, kutawazuia kuingia peponi. Jihad itawazuia kuingia motoni, lakini kuto kwenda kupigania dini Allah bila radhi za wazazi kutawazuia kuingia peponi. Watabakia katika ile eneo la A'raf mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe hukumu yake. Angalia uzito wa kuasi wazazi wawili. Na ndio maana Ka'b al-Akhbar anaelezea maneno mazito, anasema kwamba inna Allaha la yu'ajjilu hilaka al-'abdi idha kana al-'abdu 'aqa al-walidayhi liyu'ajjila lahu al-'adhab. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anawahisha kifo cha yule mtu ambaye anawasi wazazi wake. Allah anawahi kumfisha, liyu'ajjila lahu al-'adhab, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe adhabu, amwahishie adhabu yake. Wa inna Allaha, na hakika ya Allah, la yazidu fi umri al-abd, huwa anaongeza umri wa mja wake we mrefu sana. Idha kana al-abda bara liwalidayhi, kama mtu anamfanyia wema mzazi wake ili aendelee kumfanyia wema. Na katika maneno mazito ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule sahaba aliyekuja akamwambia, ya Rasulullah, araaita idha sallaitu khamsa salawat, unaonaje nikiziswali swala tano kiukamilifu, lakini wasumtu Ramadhan, nikafunga mwezi wa Ramadhani, wa adaitu zaka, nikatoa zaka, Lakini wahajjatu albaita, nikafanya ibada kubwa sana ya hija, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea kwamba hijjatul mabrur, hija ambayo haijachanganyikana na dhulma, hija ya ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamrejesha mwenye nayo kana kwamba ndo amezaliwa siku hiyo, hana dhambi aina yoyote. Mtu ameswali, amefunga, yule sahaba anamwambia Mtume, unaonaje nikiswali swala tano, nikafunga mwezi wa Ramadhani, nikatoa zaka, nikaenda hija, famadha li ya Rasulullah, nitakuwa na malipo aina gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamjibu yule kijana, anamwambia man faala hadha, mwenye kufanya haya yote, kana ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin, mwenye kufanya haya atakuwa pamoja na wa manabii, pamoja na wakweli, pamoja na mashahid, isipokuwa Mtume akasema illa ayauqa alwalidayhi, isipokuwa mtu akifanya haya yote lakini akawa amewaasi wazazi wake wawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamuingiza peponi, atamuingiza motoni. Kwa sababu Mtume anasema kwamba ala unabbiukum bi akbar kabair, je, nikuelezeni kuhusiana na madhambi makubwa zaidi? Mtume akasema kwamba ashirku billah wa uququl walidaini, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuasi wazazi wawili. Haya ndio madhambi makubwa zaidi ambayo katika kutubu sabiq, katika vitabu vilivyotangulia, mmoja katika salafi salih anaelezea kusema kwamba nimesoma katika vitabu vya Injili, kitabu cha Taurati, nikakuta hukumu ya kwamba man daraba, mwenye kumpiga mzazi wake, kutila, hukumu yake ni kuuawa. Lakini hukumu nyingine akasema kwamba man saka walidahu, mwenye kumpiga kofi mzazi wake, hukumu yake anafanywa rajim, anapigwa mawe mpaka afe. Hii ndio ilikuwa ni hukumu na sheria ya wakati wa Nabiullahi Musa alayhi salam kwa Bani Israel. Kumpiga mzazi wako kofi moja tu, hukumu yako ni kuuawa au upigwe mawe mpaka ufe. Hii ndio sheria ambayo ilikuwa ni hadi ya man daraba walidahu au ummahu, ya yule ambaye atampiga baba yake au mama yake kipindi kile cha Bani Israil. Kumalizia ile hadithi ya yule sahaba ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilitokea sahaba huyo baina yake yeye na mzazi wake. Baba yake anataka achukue mali yake, lakini bila idhini yake, hajamuomba. Yule sahaba akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna abi yuridu an yajtaha mali, eka baba yangu anataka achukue mali yangu pasina idhini yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, anta wa maluka liwalidika. Mtume alimwambia, wewe na mali zako liwalidika, mwenye haki nazo, mwenye kustahiki nazo ni mzazi wako. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kufanya ibada hii ya birrul walidaini, ili swala zetu zitusaidie na zaka zetu zitusaidie na mambo yote mema tuliyofanya tusaidie. Lakini kama tutafanya haya yote lakini bado tunawaasi wazazi wetu, wallahi haya mambo yote hatutusaidia. Na kweli mtu ambaye bado ana fursa na wazazi wawili, basi ndio fursa nayo, ndio pepo anayo, apambanie ipate pepo yake. Lakini yule mtu ambaye inawezekana ni waasi wazazi wake mpaka wakafa, basi aombee istighfar, aombee dua. Kama kuna ndugu zake ambao au rafiki yake na baba yake au mama yake, akaunga naye urafiki, rafiki yako na baba yako, ukawa ni rafiki yako, ukadumisha ule urafiki kama alivyokuwa akifanya baba yako, vile vile hii ni katika ibada kubwa sana. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana Wa qina adhaban nar wa adhab dayn wa adhab al-qabri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillah.